Watu wameshindwa kusaidika kimungu, eti wao wanawasaidia. Baba, ninaita wivu wako, ninaita hasira yako kwa ajili ya kushindana nao, na yeyote aliyefungwa mahali hapa, kuanzia dakika hii ninapoomba, Baba, pitisha mfagio wa moto, Baba, pitisha mfagio wa chuma, pitisha moto wako kuramba magonjwa, kuramba kila tabia ya asili, kuramba kila ulisi mbaya, maana wewe umesema ya kwamba upo ulisi ambao tunalisi pamoja na wewe, wala sio ulisi wa magonjwa. Kila roho za ulisi mbaya, ninazungumza na huyo aliyefungwa kuanzia sasa, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ, in the name of Jesus Christ. Naongea na binti yule aliyefungwa na jini mahaba. Ewe jini mahaba kwenye hips, naongea na wewe kwenye kiuno hicho, haraka kwa jina la Yesu Kristo, haraka kwa jina la Yesu Kristo, haraka kwa jina la Yesu Kristo. Naongea na binti yule aliyefungwa uzazi kwa sababu ya mama mkwe au baba mkwe, aliyefungwa uzazi. Wewe mwanamke aliyefungwa uzazi na baba mkwe, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu. Hiyo tanzi iliyofungwa, hiyo kamba iliyofungwa kwenye kiuno chako, kwenye tumbo lako, ninaongea na wewe, ewe jini, ewe pepo, ewe mzimu, fire kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yupo mtu amefungwa kwenye jina la ulisi. Naongea na nguvu ya ulisi mbaya, naongea na jina la ulisi, hilo jina la ulisi lilobeba uovu, hilo